Na nimeweza kusogezea hatua tano za kunyonya pumbu za mumeo akojoe haraka. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mapenzi ni uchafu na pia mapenzi yana mbinu ya kuweza kumfanya mwanaume ama mwanamke aweze kuenjoy zaidi wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanaume akuone wewe ni mtundu zaidi kitandani, na ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni vyema zaidi kufanya mara moja moja hii mbinu ili uweze kumfurahisha mumeo wakati mnapokuwa faragha. Kwa hiyo nimekusogezea hatua tano za kunyonya pumbu za mumeo ili aweze kusisimka zaidi. Jambo la kwanza, hakikisha mnaoga wote, kwa sababu pumbu huwa zinapata jasho katika kwa sababu tunakuwa zimebanwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi ili uweze kupata amani zaidi, unahakikisha unaoga wote na pia unamuosha pumbu pamoja na ume wote. Namba mbili, paka mboo yote pamoja na pumbu mafuta. Ya unapokuwa umemaliza kumuosha, basi paka mafuta katika pumbu na mboo ili iwe mnato mnato. Na pia namba tatu, anza kumung'unya mboo. Namba nne, mikono hakikisha inakuwa inabinyabinya pumbu wakati unamung'unya mboo ili mwanaume aweze kusisimka zaidi na kupata raha zaidi. Na pia namba tano, nyonya pumbu kwa mahaba. Nyonya pumbu kama vile unanyonya mboo taratibu taratibu, huku unachezea mboo taratibu, itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na pia inaweza kumfanya mwanaume aweze kukojoa kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu au ni hatua tano ambazo ukizifuata utaweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na pia kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu au ni hatua tano ambazo ukizifanya mwanaume ataenjoy zaidi wakati unapokuwa unanyonya pumbu zake. Na pia kwa ushauri zaidi na video za kutumbana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 06 58 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 6 58 59 52 19. Nitumie ujumbe wa WhatsApp na utapata video za kutumbana ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano ama ndoa ili uweze kujifunza mbinu mbalimbali za kufanya mapenzi.